Msikilizaji, kama utakumbuka sehemu ya tano tulishia pale madamu alipomzabua kibao Shaymah na kuongea kwa sauti ya ukali. Nini kiliendelea? Sikiliza sehemu hii ya sita, bado mambo ni mazito haswa. Kauli ya madamu ilimshtua sana Shaymah na kujikuta akitetemeka akiwa na dhahiri shahiri kuwa anakwenda kuumbuka. Kabla kijana wa madamu hajakwenda kufungua kabati, walishtuka baada ya kusikia mlango unagongwa. Rayu, kipenzi changu, Mzee Mustafa aliita na kufungua mlango kabla hata Shaymah hajaitika. Mungu wangu. Mzee Mustafa alishtuka baada ya kumwona Shaymah akiwa amepiga magoti huku machozi yakiwa yanamtoka. Kuna nini kimemkuta binti yangu? Kwa nini amepiga magoti? Ulikuwa unamfanya nini? Asia, tafadhali usijaribu kumgusa Rayu wangu. Na wewe kijana unafanya nini humu? Hebu toka haraka. Mzee Mustafa alifoka na kumtimua yule kijana wa madam. Kwa nini unakuwa hivi lakini? Unapokuta watu wametulia sehemu unapaswa kuuliza kwanza kabla ya kufoka. Shaymah aliumwa kichwa ghafla. Mimi na kijana wangu yule tulifika kumsaidia. Madamu aliogopa huku akimtizama macho makali Shaymah. Kitendo cha kusikia Shaymah alikuwa anaumwa ghafla kilimchanganya zaidi Mzee Mustafa aliyekuwa anamuulizia maswali mfululizo Shaymah. Nini shida? Kwa nini unawaza sana mpaka unaumwa mwanangu? Hebu niambie, ni kweli unaumwa? Shaymah alimtizama madam ambaye naye alimtizama kwa macho makali kama mtu aliyesema kwa macho, ole wako uzungumze ukweli, utajuta nitakachokufanya. Ni kweli naumwa baba. Ni kweli baba naumwa. Tafadhali naomba mniache kwa dakika kadhaa nipumzike. Shaymah aliongea na kuzidi kumchanganya Mzee Mustafa baada ya kumsikia Shaymah amekiri kuwa kichwa chake kinamuuma, alikuwa ni mgonjwa. Hapana, tunapaswa kwenda hospitali. Mzee Mustafa aliongea huku akiwa anampima joto lake la mwili. Sawa baba, naomba mnipishe nibadili nguo kwanza. Shaymah aliona hiyo ndio njia pekee ambayo anapaswa kuitumia ili kumwokoa Liuna. Nikiwa kama mamako, napaswa kukuchungulia nguo mwanangu. Nikiwa kama mamako, napaswa kukuchagulia nguo mwanangu kipenzi. Mustafa, naomba utupishe mtoto avae. Madam aliongea huku akiwa na tabasamu akimtizama Shaymah akimaanisha kuwa ni lazima atajua tu Liuna yupo ndani au la. Irna aliongea mambo mengi ya uongo kuhusu Shaymah kiasi ambacho Hakim alitokea kumchukia sana Shaymah kutokana na sumu aliyokuwa akilishwa na Irna. Hapo unajifunza usipende sana kuamini vitu vya kuambiwa. Penda sana kuthibitisha mwenyewe kuliko kuchukua maamuzi kwa maneno ya kuambiwa. Kumbe ndio maana amefika pale akaanza kunitolea macho mimi ili nimuoe. Ukimtizama alivyo unaweza kuhisi ni mwanamke bora, kumbe wapi. Hawezi kunipa na hatofanikiwa katika upuuzi wake hata mara moja. Hakim alionekana kuamini habari za uongo ambazo aliongea Irna kuhusu Shaymah. Mimi nakwambia unapaswa umfanye aumie, la sivyo atakuumiza wewe na familia yako kama vile alivyomuumiza mume wangu. Irna alipigilia msumari wa moto kusisitiza ili Shaymah afukuzwe kwa kina Hakim na azidi kutangaa na dunia. Furaha yake ilikuwa ni kumwona Shaymah akipata tabu na si vinginevyo. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Nilikuwa naomba msaada wako kama hutojali. Hakimu aliongea na Irna alikaa sawa kumsikiliza. Nilikuwa nataka ukae na mpenzi wangu kwa siku kadhaa. Hakimu aliongea na kitendo cha kusema na ana mpenzi kilimchanganya kidogo Irna na hakutegemea kama Hakimu angekuwa na mwanamke. Nitaka kushangaa, mwanaume mtanashati kama wewe unakosaje kuwa na mwanamke? Ama kweli ni mgumu kukuta ama kweli ni ngumu kumkuta mwanaume bora akiwa mtaani anatangatanga. Irna aliongea huku akiwa anaonekana kukata tamaa. Huwezi kumkuta mtaani akiwa anatangatanga, labda awe ameumizwa na akate tamaa ya kupenda. Hakim alichagiza kwa wote walifurahi. Sasa kwa nini nikae na mpenzi wako badala mfunge ndoa? Irna alimuuliza huku akionekana kutopendezwa na kitendo cha Hakim kuwa na mpenzi. Hakim alimsimulia kila kitu Irna kuhusu Liuna na Irna alimuelewa na kumwambia kuwa yupo tayari kumsaidia. Asante sana, itabidi nimpigie ili nimpange mipango ya kumtorosha pasipo mtu yoyote kutambua jambo hilo. Nitamani kumpangia nyumba ila kutokana na hali yake nahitaji awe katika hali ya uangalizi zaidi. Hakim aliongea huku akichukua simu yake na kutafuta namba ya Liuna. Mzee Mustafa alimtizama Shaymah na kugundua kuwa hajafurahishwa na kitendo cha madam kutaka kubaki chumbani ili amchagulie nguo ya kuvaa Shaymah. Shaymah ana uhuru wa kuchagua nguo atakayo, tafadhali hebu mpishe, mpe uhuru mtoto bwana. Mzee Mustafa alimshika mkono mkewe ili watoke nje, na hapo madamu hakuwa na mbinu nyingine ila wanatoka tu. Simu ya Liuna ilikuwa inaita. Shaymah alichukua na kuipokea. Utanipigia baadaye tafadhali. Madam aligeuka na kumtizama Shaymah na kuhisi kitu kisha akatulia. Lakini hakutaka kuongea chochote, badala yake alitoka nje na mumewe. Shaymah alifungua mlango wa ndani kisha alimfungulia Liuna alikuwa tayari ameshaanza kuishiwa pumzi. Madamu ameshajua kila kitu kama upo humo chumbani. Hivyo kivyovyote atahitaji kuthibitisha kama kweli upo humo au la. Shaymah alimwambia Liuna aliyekuwa anaogopa huku akimwomba Shaymah amsaidie. Wala usijali, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, ila cha msingi unapaswa kuwa jasiri tu. Shaymah aliongea na kuonekana kutafakari na kutafuta wapi anaweza kumtorosha Liuna. Asante sana, umekubali kupigwa kwa ajili yangu. Hakika nimejifunza kitu kutoka kwako. Liuna alimwambia Shaymah ambaye alimsihi anyamaze. Wala hupaswi kunishukuru. Mungu hakufanya makosa kukusukuma nje ya kwangu nikusaidie. Hakika alijua fika kwa mimi ni mtu sahihi. Shaymah aliongea na kumfanya Liuna ashushe pumzi na kumtizama akishinda kummaliza. Kitendo cha Shaymah kupokea simu ya Hakim kilimchanganya kidogo Hakim, na aliweza kutambua kuwa aliyekuwa amepokea simu ya mpenzi wake ni Shaymah na sio Liuna. Alipiga tena na simu ilikuwa haipatikani. Shaymah amepokea simu ya mpenzi wangu na kuniambia nitampigia baadaye. Na sasa napiga namba ya Liuna na naambiwa haipatikani. Sasa sijui atakuwa nini. Yaani kutakuwa na nini? Hakim aliongea na kumshangaza Irina na hakutaka kumpa nafasi, kwani alitumia tena fursa hiyo kumkandamiza Shaymah. Kama mpenzi wako ameungana na Shaymah, basi kaa ukijua kuwa atakuwa amekwisha, kwani Shaymah atatumia nafasi hiyo kumrubuni ili kuwatapeli zaidi. Hakimu alichukia zaidi baada ya kusikia maneno hayo na kujikuta akipiga meza kwa hasira. Tunaweza kwenda wote nyumbani kwetu? Hakimu aliuliza, na hilo ndilo swali ambalo Irina alikuwa kama analisubiria. Sawa, hakuna shida mpenzi, ni wewe tu. Irina aliongea na Hakimu alimwambia kuwa unahisi kuna hatari itamkuta Liuna, hivyo kama inawezekana wafanye haraka. Walikubaliana watumie gari ya Hakimu. Waliingia kwenye gari na kabla hawajafanya chochote, kioo cha upande wa Irina mtu aligonga kwa mkono akihitaji afunguliwe, na alipomtizama hakuwa mwingine, alikuwa ni Jack. Unatamani kuwa na kila kijana mtanashati katika mji huu? Hivi haujui ni jinsi gani nampenda Hakim? Jackie alimuuliza rafiki yake baada ya kutoka pembeni kwenda kuzungumza. Hapana Jackie, mimi wala sina nia na Hakimu wako, ila Shaymah yupo kwenye jumba lake na Hakim na analazimisha kuolewa na Hakim. Ndiyo, nachochea utambi ili atimuliwe. Nafanya yote haya kwa ajili yako ili kukutengenezea njia ya kumpata Hakim. Irina alimwambia Jackie, kisha alimsimulia kila kitu kuhusu Hakim kwa baba yake tajiri mpaka Hakimu alivyomuomba kuishi na mwanamke wake ambaye mamake hamtaki. Maongezi yalikatishwa na honi iliyopigwa na Hakimu baada ya kuona wanachelewa. Twende wote basi na mimi nikapaone ukweni. Jackie aliongea na wote walifurahi. Twende tukaongee naye, hawezi kukataa kitu mbele yako. Hakimu, tunaweza kwenda na Jackie? Irina aliuliza na Hakimu hakuwa na kipingamizi na waliingia kwenye gari ya Hakimu na kuelekea nyumbani kwa kina Hakimu. Walijuta kupanda gari ya Hakimu kwa huo mwendo alikuwa anatembea. Punguza mwendo mpenzi, Jackie aliongea akijipendekeza huku akiwa anamfinya finya Irina. Mbona hapa naendesha kistaarabu kwa ajili yenu? Hakimu alijibu na kukanyaga mafuta zaidi huku Jackie na Irina wakipaza sauti. Baada ya kuwaza na kuwazua, hatimaye Shaymah aliweza kupata jibu. Haraka alimkimbilia bafuni na kufungua dirisha la bafuni na kuona ukingo ambao mtu anaweza kusimama bila tabu yoyote. Utatoka kupitia dirisha la bafuni na utajibanza kwenye ukingo wa ukuta huo.
Hakikisha unakaa huko hata nusu saa, kwani muda mfupi baada ya mimi na mzee kuondoka ni lazima madam atakuja kukagua humu kama upo au la. Shaymah aliongea kwa tahadhari ili madamu asije kumsikia, kwani alihisi atakuwa yupo nje ya mlango akimsubiri. Liuna alifanya kama ambavyo Shaymah alimwagiza. Kisha Shaymah alirejesha kioo vyema na kuacha nafasi ambayo Liuna akitaka kurudi ndani awe na uwezo wa kufungua dirisha. Baada ya hapo Shaymah alioga na kujiandaa haraka na kufungua mlango, na kweli alimkuta mzee Mustafa na madamu akiwa nje akimsubiri. Shaymah kwa kuwa aliambiwa kuwa anaumwa na yeye aliona ni bora aigize kuwa anaumwa. Alijifanya kutetemeka kiasi ambacho hata mzee alimwonea huruma na kuagiza watu wamsaidie kutoka. Subiri kwanza, mtoto anasikia baridi. Madam alitumia mwanya huo ili aingie tu chumbani kwenda kuhakikisha kama Liuna yupo chumbani au la. Shaymah alishtuka na kumtizama. Mama, hapana, wala usijali. Shaymah alijaribu kumtuliza lakini wapi, madam alikuwa amedhamiria na alionyesha upendo wa unafiki mbele ya mzee. Siwezi kukuona mwanangu unapelekwa hospitali ukiwa hivyo. Nguo uliyovaa inakufanya uhisi baridi, unapaswa kupata jaketi. Madam alimjibu na kuingia chumbani. Alifika mpaka chumbani na kuanza tu alifungua kabati na kutizama, lakini hakumwona Liuna na kujikuta akisonya kwa hasira. Aliingia bafuni kutizama, ilikuwa ni bure. Alirudi na kutizama, ilikuwa ni bure. Jaketi hakuna. Mzee Mustafa aliuliza kwa sauti yake kavu iliyokuwa na mikwaruzo. Nimeshapata, Madamu alijibu na kutoka na jaketi na kumvisha Shaymah. Tafadhali mwaishe mwanangu hospitali, Madamu aliongea huku akiwatizama kwa zamu mzee Mustafa na Shaymah. Shaymah akiwa ameshikwa na wasaidizi akitolewa ndani ili apakizwe kwenye gari. Hakim naye alikuwa amefunguliwa geti na kuingia ndani na kuegesha gari yake kwa kasi sana, kiasi ambacho aliwashtua wote waliokuwa pale. Baba, subiri, alipaza sauti na wote walisimama wakisubiri kuona hakimu kufanya nini. Wakati huo Irna na Jaki waliteremka kutoka kwenye gari huku wakiwa wamemkazia macho Shaymah ambaye alipatwa na mshtuko baada ya kumwona Irna amekuja katika jumba hilo la mzee Mustafa. Mnafiki mkubwa wewe. Hivi unafikiri unaweza kukimbia kivuli chako milele? Hakimu alimtizama Shaymah na kumuuliza huku Irna na Jaki wakimtizama kwa kejeli. Shaymah alimtizama Hakimu kisha aliwatizama kina Irna na kushusha pumzi pasipo kuongea kitu. Unajisikia aibu baada ya kuona nimegundua ukweli wako? Hakimu alimuuliza na Shaymah alishindwa kujizuia na kujikuta akimuuliza swali. Ukweli gani ambao wewe unaujua kuhusu mimi? Ulidhani unaweza kuficha uongo wako milele? Baba, huyu binti ni jambazi ambaye anatumia mwili wake kuwalaghai wanaume kisha anawaibia. Hakimu aliongea kwa hasira huku akiwa amemtolea macho Shaymah. Alionekana kushtushwa na kauli hii ya kuitwa changudoa anayetumia mwili wake kuwalaghai wanaume. Mzee Mustafa alionekana kushtuka na kumtizama kwa makini Hakimu kabla ya kugeuka na kumtizama Shaymah ambaye pia alimtizama na kujikuta akikosa kuongea. Baada ya kuona Shaymah na mzee Mustafa ameondoka, madam hakujua kama walikuwa hapo nje wanaongea na Hakimu alikuwa amerejea akiwa na Irna na Jaki. Alifungua chumba cha Shaymah na kuingia kwenye kwenda kuchunguza kama kweli Liuna hakuwepo chumbani au kuna mchezo alijaribu kucheza yeye na Shaymah. Alifika na kufungua mlango kwa tahadhari na kufunga taratibu. Liuna akiwa kwenye lingo la ukuta aliweza kusikia mlango ukifunguliwa na kufungwa. Alijua fika atakuwa ni madam ndiye alikuwa ameingia. Liuna, madamu aliita huku akiwa anaangaza kila upande. Huna haja ya kujificha mkwe wangu kipenzi. Hebu njoo tuongee. Madamu alimuita na kuongea kwa upendo akijifanya kama anampenda kweli. Liuna akiwa amejificha aliweza kumsikia madam na kujikuta akiziba mdomo akihofia asije kusikika. Mwanangu kipenzi, wala hupaswi kuwa na hofu ukiwa katika tumbo la mama yako. Tunaye Mungu wetu aliye hai, ndio tunamtegemea kwa kila jambo. Maskini Liuna aliongea moyoni huku akiwa ameshika tumbo lake akiamini kwa kufanya hivyo kutamfanya kijana wake aliyekuwa tumboni kutokuwa na hofu yoyote kuhusu kifo chao. Madam aliita na kumtafuta kila kona lakini hakuweza kumwona Liuna. Madam aliingia bafuni. Baadaye aliingia bafuni na kuangaza kila upande. Liuna, najua kama bado upo humu ndani. Wala usijali, wajitokeze tu binti yangu. Madamu aliongea na Liuna alizidi kuogopa na kutetemeka.
na kutamani hata kujirusha ili afe kuliko kuingia katika mikono ya mahakimu. Baada ya kuona kimya, madamu alisonya na kuchukia mwenyewe. Liuna, najua umetoroka, nitakukamata kwa mikono yangu tu, wala huwezi kufika popote. Nitakukamata haraka sana. Aliongea na kutoka kwa hasira na kubamiza mlango. Liuna alishusha pumzi na kujikuta akitabasamu baada ya kusikia madam ametoka nje. Alifungua kioo taratibu na kurudi bafuni, kisha akarejesha kioo kama kilivyokuwa na kurudi chumbani kwa tahadhari. Ghafla alishtuka baada ya kusikia anapiga makofi, anapigiwa makofi. Hakuna mwingine bali alikuwa ni madam ndiye aliyekuwa anapiga makofi. Ilikuwaje mpaka madam akabaki chumbani wakati Liuna alimsikia kama ameufungua mlango na akatoka nje? Madam alipoingia bafuni aliona dirisha la kioo halikufungwa vizuri, na alipotizama kwenye sinki aliona alama ya mguu imekanyaga hapo. Hivyo alijua tu Liuna anaweza kuwa amejificha hapo. Alijifanya kuchukia kumpa ishara Liuna ili atambue kuwa anatoka nje, kisha akaondoka. Alifika mpaka mlangoni na kufungua mlango na kubamiza, kisha yeye akabaki ndani na kujibanza kwenye kabati. Liuna aliposikia mlango umebamizwa, alijua bila shaka madamu atakuwa ametoka nje. Kumbe wapi, alijikuta anaingia mtegoni bila kutarajia. Tafadhali, naomba usiniue. Nina mtoto wa mwanao kwenye tumbo langu. Liuna aliongea na madamu alimnyamazisha asiendelee kuongea. Kisha akachukua simu yake na kupiga namba fulani na kumwambia mtu kuwa unaweza kuja. Baada ya kuongea hivyo taratibu alikuwa akipiga hatua akijongea alipo Liuna, huku Liuna akiwa anatetemeka kwa uoga. Hivyo hiyo damu iliyo tumboni mwako ndiyo damu ambayo inakufanya wewe utoweke katika ulimwengu huu. Lakini una dakika kadhaa za kuomba maisha yako endapo utafanikiwa kujibu maswali yangu ipasavyo. Madamu aliongea huku akiwa na tabasamu kabla ya kubadilisha tabasamu lake na kumtazama kwa jicho fulani lenye kumaanisha. Unajua maua pori? Madamu alimuuliza huku akimtizama. Liuna alimjibu kwa kuitikia na kichwa akimaanisha kuwa anayajua, huku wakati huo machozi yakimtoka na akiwa anaogopa akijua tayari amekwisha. Mwanamke wa shoka siku zote huwa hailii pindi anapokuwa katika wakati mgumu, bali unatabasamu na kupambana wakati wote. Huwezi kumpata mwanangu kama huwezi kuwa jasiri. Hebu niambie, unavyodhani maua pori yanapaswa kuota wapi? Yanapaswa kuota porini. Liuna alijikaza na madamu alimpigia makofi. Safi sana. Umepatia swali la kwanza na umejitengenezea mazingira mazuri ya kuokoa maisha yako. Maua pori yanapoota nyumbani na kuchanganyika na maua mengine ya kawaida, unadhani nini kinapaswa kufanyike? Madamu aliuliza, na safari hii Liuna alitafakari kidogo kabla ya kujibu swali hilo. Inapaswa kung'olewa ili kuacha maua asili yastawi vyema. Liuna alijibu na madamu alimpigia makofi tena na kuonekana kufurahishwa na jibu hilo. Sasa wewe una tofauti gani na maua pori? Unapaswa kung'olewa ili sisi ambao ni maua asilia tustawi vyema kabisa. Madamu aliongea na kumfanya Liuna aishiwe nguvu zaidi na kujikuta akianguka na kufikia magoti. Madamu alimtizama na kusikitika, akijifanya kumwonea huruma, kisha akamsimulia hadithi kuhusu yeye. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa kijakazi kama wewe ulivyokuwa kijakazi katika jumba hili la mzee Mustafa. Binafsi nilitokea kumpenda sana bosi wangu, lakini kwa bahati mbaya bosi alitokea sana kumpenda rafiki yangu. Madamu aliendelea kumsimulia jinsi alivyopambana kuweza kumpata bosi wake, lakini ilikuwa ngumu, kwani bosi wake hakuwahi kumpenda kimapenzi kama ambavyo alivyompenda rafiki yake. Rafiki yangu alipewa mimba na kutoroshwa kwa siri katika jumba hili, na mimi ndiye nilikuwa nikimsaidia kwa kila kitu. Lakini baadaye niliweza kumsaliti rafiki yangu. Nilimuua kwa maslahi yangu binafsi. Nilifanya yote kwa faida yangu mimi na mtoto wangu ambaye ndiye wewe unayempenda. Sasa siwezi kukubali kuona mwanangu anakuja kuzaa na kijakazi maskini kama wewe, ikiwa bado nina malengo yangu. Madamu aliongea, na muda huo yule kijana aliweza kuingia, na Liuna alipomwona yule kijana alimwahi madam na kumkunja koti lake huku akijaribu kupiga kelele, ila yule kijana alimwahi na kumziba mdomo kwa kutumia kitambaa kilichokuwa na madawa huku akiwa anamvuta amwachie madam. Liuna alikuwa na kukuruka huku na kule akiwa bado ameshikilia koti la madamu ipasavyo, na kijana alitumia nguvu kumvuta mpaka Liuna aliondoka. Aliondoka na kishikizo cha koti la madam pasipo madam kujua. Shaymah alimtizama hakimu kisha akajikuta tu anafurahi kwa Kwa bahati mbaya sana uongo huwa unakubalika kwa haraka zaidi, ila cha ajabu huwa haudumu. Ila ukweli huwa unachelewa kukubalika, na unapokubalika huwa haudumu, na unapokubalika huwa unadumu. Ndio maana wengi wetu huwa tunakuja kuwatambua watu wa kweli pale ambapo tunapokuwa tumewapoteza. Sina cha kukujibu chochote kati ya hayo uliyoongea, ila si unakumbuka kama nilipokea simu yako ambayo haukuwa umenipigia mimi? Shaymah alimaliza kwa kumuuliza, kisha alijongea na kumsogelea sikioni na kumnong'oneza kitu Hakimu. Alionekana kushtuka na kumtizama. Unasemaje wewe? Yaani Liuna ana... Hakimu alishtuka na kushindwa kuongea na kujikuta akikurupuka mbio kukimbilia ndani. Mzee Mustafa alimtizama Hakimu na kujikuta akishangaa. Rayu, kuna nini kinaendelea mwanangu baina yako na mwenzio? Alimuuliza swali ambalo Irna na Jackie walishangaa kumuona mzee Mustafa anamuita Shaymah Rayu, tena kwa kumuita binti yake. Baba, naomba nipeleke hospitali, najisikia vibaya. Shaymah alijibu na haraka alipakizwa kwenye gari ya baba yake kwa kusaidiwa na wafanyakazi, huku akiwatizama kina Irna walivyokuwa wameduaa baada ya kumuona Shaymah akipewa usaidizi wa namna hiyo. Hakimu alikimbia akiwa anapandisha juu huku akiwa na hema na kukumbuka maneno ya Shaymah, mpenzi wako anataka kuuawa, nenda chumbani kwangu, fungua dirisha la bafuni, utamkuta kwenye ukingo wa ukuta, fanya haraka, anahitaji msaada. Hakimu alikumbuka kauli ambayo Shaymah alimwambia sikioni na kujikuta akipata nguvu zaidi ya kukimbia. Alifika kwenye chumba cha Shaymah na kufungua mlango kwa nguvu pasipo kubisha hodi, na alipatwa na mshtuko wa ghafla na kuishia kuduaa. Ilikuwa ni habari ambayo iliweza kumshtua sana Hakimu, hivyo aliweza kutoka mbio na kuwahi chumbani kwa Shaymah kuona kama anaweza kujaribu kumwokoa mpenzi wake. Alifika na kujaribu kufungua mlango ambao ulionekana kuwa ulikuwa umeegeshwa. Alifungua mlango na kupatwa na mshtuko baada ya kuona chumbani kwa Shaymah vitu vikiwa vimevurugika, utafikiri watu walikuwa wanagombana. Hofu ilitanda na moyo ulishikwa na wasiwasi, akiamini kuwa huenda kuna jambo baya litakuwa limemfika Liuna. Aliingia taratibu chumbani huku akiwa na tahadhari, huku akijaribu kumuita Liuna. Alifika mpaka kule ambako Shaymah alimuelekeza, lakini wapi, hakuweza kumkuta Liuna. Hakimu alizidi kuchanganyikiwa na kupekua kila mahala huku akimuita mpenzi wake, lakini wapi, Liuna hakuwepo katika chumba hicho. Ina maana yule mpuuzi amecheza na akili yangu, Hakimu alijiuliza mwenyewe huku akitafakari maneno ya Shaymah na kujiuliza kwa nini Shaymah aliamua kuongea maneno kama yale. Ina maana ile ilikuwa ni mbinu ya kunitoa pale kwa mzee. Kama hahusiki, kwa nini alipokea simu ya Liuna? Ina maana alikuwa na Liuna wakati anapiga simu. Hakimu hakuweza kupata jibu sahihi kuhusu Shaymah, na kadri alivyokuwa anatafakari ndivyo alivyomtilia shaka zaidi Shaymah. Aliamua kutoka nje, na wakati anapiga hatua kuelekea nje alisita baada ya kuona kitu. Aligeuka na kutizama. Aliona kitu kama simu. Alisogea na kufunua shuka. Ni kweli ilikuwa simu. Alitizama simu na kujikuta anakumbuka kitu. Sina kitu kikubwa cha kukupa katika sherehe yako hii ya kuzaliwa zaidi ya viatu. Hakimu alimwambia Liuna na kumpa viatu ambavyo vilionekana kuwa chakavu na kumfanya atabasamu. Hujavipenda? Hakimu alimuuliza, na Liuna alijibu kwa kuwa amevipenda huku akiwa anafurahi. Ingiza mkono kwenye hivyo viatu, Hakimu alimwambia, na Liuna alimtizama na kuingiza huku akiwa na shauku akitaka kujua kuna nini. Aliingiza mkono na kutoa simu. Liuna alifurahi na kumkumbatia Hakimu. Nafikiri hii itakusaidia kuwasiliana na mimi. Baada ya kuongea hivyo, Hakimu alitoka kwenye mawazo na kuwasha simu ya Liuna. Alishangaa baada ya kuona simu ya Liuna ilikuwa imejaa chaji. Ina maana Shaymah alizima hii simu ya mpenzi wangu muda mfupi tu baada ya mimi kumpigia. Hakimu aliongea mwenyewe na kuonekana kuwa na mashaka na Shaymah. Bila shaka Shaymah atakuwa anajua kila kitu kuhusu Liuna wangu. Kwa nini alipokea simu yake kisha akaizima? Hasira zilimpanda Hakimu na kuamua kutoka nje haraka kumwahi Shaymah ili ajibu maswali yake aliyokuwa anajiuliza muda mfupi baada ya kuokota simu ya mpenzi wake chumbani kwake. Yupo wapi yule mpuuzi? Nauliza yupo wapi? Hakimu alitoka na kuwauliza kwa hasira Irna na Jackie waliokuwa wanamsubiri. Irna na Jackie walimtizamana. Kwa Jackie alikuwa wa kwanza kuuliza. Ameondoka na baba yake? Hapana, usiseme hivyo. Yule hawezi kuwa ndugu yangu. Nitamfanya kitu kibaya endapo nitagundua amefanya kitu kibaya kwa Liuna wangu. Hakimu alijibu kwa hasira huku madamu akiwa amejibanza sehemu kusikiliza. Ina maana Shaymah ameshatoboa siri hii kwa Hakimu, si ndio? Pole sana Shaymah.
Maana nilikwambia usijaribu kuingia kwenye hii vita, itakufanya kitu kibaya sana. Madamu aliongea mwenyewe huku akimtazama Hakimu na watu wake waliingia kwenye gari na kutoka kwa kasi kama kuna kitu walikuwa wanawahi. Safari ya kuelekea hospitali ilikuwa inasonga mbele huku ukimya ukiwa umetawala na mzee Mustafa akionekana kuguswa na kauli ya Hakimu ambazo alimwambia Shaymah mbele yake. Shaymah. Mzee Mustafa alimuita binti yake na Shaymah aligeuka na kuitika kwa upole zaidi. Unaweza kuniambia ukweli? Mzee Mustafa aliongea na safari hii swali lake lilionyesha kumshangaza kidogo Shaymah. Ukweli upi huo baba? Shaymah alijibu, na mzee Mustafa alitaka kujua kama yeye na Hakimu walikuwa wakifahamiana hapo kabla au la. Lakini pia alikuwa anataka kujua nini kilikuwa kinaendelea wakati alipomkuta madamu yupo chumbani kwake na yeye amepiga magoti, madamu huku akionekana kuwa analia. Ni kweli nilikuwa naumwa baba. Shaymah alishtuka na kuogopa na kujikuta akishindwa kusema ukweli. Macho yako yanaonyesha dhahiri kuwa kuna jambo unajaribu kunidanganya, huku ukionekana kuwa wewe sio bingwa wa mambo hayo. Nafikiri ni ngumu kumkuta mgonjwa akiwa amepigishwa magoti huku analia. Nilifika pale dakika kadhaa nyuma kabla ya kubisha hodi. Najua kuwa huna unachoumwa binti yangu. Hii ndio nafasi yako, tafadhali naomba uitumie vyema. Mzee Mustafa aliongea na kumfanya Shaymah kusita kujibu na kujikuta akitetemeka kwa hofu. Aliogopa kusema ukweli kwa sababu alihofia maisha yake. Baba samahani, tunaweza kuzungumza mimi na wewe binafsi? Shaymah alifikiria na kuongea na mzee Mustafa, alionekana kutabasamu kidogo. Bila shaka tunaweza, lakini vipi kuhusu hali yako, inakuruhusu? Mzee Mustafa alimuuliza na Shaymah alimtoa hofu na kumwambia kuwa haumwi. Walitafuta sehemu moja tulivu na kukaa walau kupata juisi ili wazungumze kwa kina. Unajua bado sijapata majibu kuhusu wewe. Hiyo gari umevutiwa nayo au la? Madamu alikuwa chumbani kwake akiongea kupitia simu na mwanawe. Mama, niache kwanza. Kuna kazi maalum ambayo nahitaji kukamilisha. Yaani nyinyi mmepokea jambazi alafu hamjui kitu. Hakimu aliongea na madamu akionekana kushtuka kutokana na kauli ya mwanawe na kutamka kumjua huyo jambazi. Hakimu alimueleza kila kitu mama yake kuhusu Shaymah kama vile ambavyo yeye alivyodanganywa na Irna, na madamu alijifanya kushangaa huku uso wake ukiwa umetawaliwa na furaha. Shaymah ameigiza mtu ambaye amemteka Liuna na sijui ana mpango gani na jambo ambalo anataka kulifanya kupitia Liuna. Hivyo naomba uniache kwanza, nitakujuza. Hakimu aliongea na kukata simu huku madam akionekana akifurahi zaidi. Ukiona panafuka moshi basi kaa ukijua kuwa moto unakaribia kuwaka. Madamu aliongea mwenyewe na zaidi kufurahi kabla ya kunyamaza baada ya kusikia mtu akibisha hodi. Kila kitu kimekwenda sawa? Madamu alimuuliza kijana wake baada ya kumkaribisha ndani kwake. Nimeshafua nguo ila tatizo nimekosa kwa kumwaga mapovu baada ya kufua zile nguo. Yule kijana aliongea na kumfanya madamu afurahi baada ya kusikia nguo zimefuliwa. Lazima tumuoneshe kuwa yeye ni mchafu na hastahili kuishi hapa. Nenda kamwage mapovu kwenye chumba cha Shaymah. Madamu alimpa maagizo na yule kijana alionekana kutii kama ambavyo madamu alivyomuagiza, na madamu alionekana kufurahia kile ambacho kimetokea na kuona mipango yake imekwenda kama ambavyo alivyokuwa amepanga. Alichukua simu ya mezani na kupiga simu. Othmani, kahawa tafadhali. Alionekana akiomba kahawa kutoka kwa mpishi mkuu huku akisubiri matokeo ya kwa kile ambacho amekitengeneza na kuamini kitampa matokeo kwa muda mfupi zaidi. Mzee Mustafa alimtizama Shaymah pindi alivyokuwa anakunywa juisi na kujikuta akitabasamu mwenyewe. Shaymah, wewe ni Rayu uliyerudi kivingine kabisa. Ndio maana napenda sana kukuita Rayu, kwa maana mnafanana sana na binti yangu. Tofauti yako na binti yangu ni wewe mpole na mkarimu, lakini Rayu alikuwa ni mkorofi asiyejua kuishi vyema na watu, ila nilimpenda sana. Mzee Mustafa alimwambia Shaymah ambaye alionekana kufurahishwa na kauli hiyo aliyoisikia. Baba, mimi ni mwanao, halafu Mungu kanileta kwako kuja kuokoa maisha yako. Shaymah aliongea kwa utulivu huku mzee Mustafa akiwa makini kumsikiliza. Nilikuwa naomba nikuulize maswali kadhaa kama utojali. Kuwa huru mwanangu, kuwa huru kabisa. Nipo kwa ajili yako. Mzee Mustafa aliongea na kumfanya Shaymah tafakari kidogo kabla ya kumuuliza. Unaweza kuniambia kuhusu Hakim na Rayu ni mama mmoja au? Ilikuwa ni swali gumu kidogo kuweza kujibu, lakini mzee alijikaza na kumjibu kama mwanaume. Rayu na Hakim ni mama tofauti, ila wote ni watoto wangu.
Mzee alijibu na Shaymah alijikuta akipata ukakasi kidogo kuhusu jibu la mzee. Kwani kwa taarifa ambazo alipewa na aliona kuwa Hakim si mtoto wa mzee Mustafa. Baba, nimejitolea maisha yangu kwa ajili yako. Hata kama nitakuja kufa nitahakikisha na kufa nikiwa nimekuacha salama. Shaymah aliongea na kumshtua mzee kutokana na kauli yake. Kwa nini unasema hivyo tena? Mkeo si mtu mzuri kwako. Anaandaa mipango maalum ya kukuua. Kila siku unapewa chai maalum ambayo itaondoa uhai wako baada ya siku 90. Hivyo naomba kuanzia sasa uweke sheria maalum ya kutaka chakula chako niandae mimi. Na ningependa haya tuliyaongea usimwambie mtu mwingine yeyote mpaka pale nitakapopata ushahidi zaidi. Pia anza kufanya uchunguzi binafsi, utagundua kitu baba. Shaymah aliongea na kumshtua mzee ambaye alionekana kushtushwa na taarifa zile. Ina maana ile chai inayoandaliwa ili kutibu tatizo langu la upumuaji ndio chai ambayo inatengenezwa kuchukua uhai wangu? Mzee Mustafa aliongea na Shaymah alimjibu ndio. Shaymah alimwambia mzee kila kitu kuhusu ndoa yake mpaka jinsi Irina alivyoweza kumchukua mumewe na yeye kwenda kuishi kwa shangazi yake. Alimwambia mateso aliyokuwa anakutana nayo kwa shangazi mpaka pale ambapo aliamua kwenda kujiua. Kwa bahati mbaya aliweza kuokolewa na mzee Mustafa. Mmoja kati ya wale mabinti ambao alikuja nao, Hakim ndiye aliyenichukulia mume wangu. Hivyo anatumia fursa hiyo kunichafua kwa Hakim. Nahisi furaha yake ni kuniona naumia zaidi. Mzee Mustafa alimuelewa sana Shaymah na kuomba msaada wake wa kumnasua katika lindi hilo. Nipo tayari kwa ajili yako, lakini nilikuwa naomba niende nikaione familia yangu. Najua itakuwa na hofu dhidi yangu kutokana na barua ya mwisho nilikuwa nimeiandika. Shaymah aliongea na mzee Mustafa hakuwa na pingamizi. Alikubaliana waende pamoja nyumbani kwa kina Shaymah ili mzee akajitambulishe kama yeye ndiye mtu anaishi naye kwa sasa. Hali ya mjomba ilikuwa inaanza kutengamaa na alikuwa ameanza kufanya mazoezi mepesi kwa msaada wa mke wake. Akiwa amekaa kibarazani, mke wake akisikiliza redio na kupata habari za nchi zinapokwenda, hususani msiba wa aliyekuwa rais kipenzi wa Tanzania. Ghafla gari mbili za kifahari ziliingia na kupaki. Shangazi ndiye aliyekuwa kwanza kupata mshtuko baada ya kumwona Shaymah akishtuka. Shaymah? Shangazi aliuliza na kujikuta akishangaa sana. Mjomba alishtuka na kupata nguvu za ajabu baada ya kusikia jina la binti yake, lakini ghafla alipata na mshtuko zaidi baada ya kumwona mzee Mustafa. Mjomba alishtuka na kutetemeka na kuita jina la Mustafa. Mzee Mustafa naye alishangazwa na kumuita Majaliwa. Shaymah alijikuta akishangazwa na kuuliza, ina maana mjomba na baba mnajuana? Ilikuwa ni ngumu kujibu swali la Shaymah kwani kila mmoja alijikuta akipata na kigugumizi kabla ya wote kujikuta wakijibu kwa pamoja, tunafahamiana. Shaymah alishusha pumzi na kuziachia kwa mkupuo kabla ya kupiga goti kumwangukia mjomba kwa kile ambacho alitaka kukifanya cha kuondoa uhai wake. Mjomba alimkumbatia binti yake huku machozi ya furaha akiwa anamtoka, ila alijisikia huzuni sana baada ya kumuona Shaymah amekuja nyumbani akiwa na mzee Mustafa. Mustafa, naomba uondoke nyumbani kwangu. Mjomba aliongea kwa upole, lakini alimaanisha kile alichozungumza na kumfanya Shaymah ashangae. Mjomba wake, mjomba, mzee Mustafa, hausikii lolote kwa upotevu wangu. Mzee Mustafa, hausikii lolote kwa upotevu wangu. Nafikiri familia inapaswa kumshukuru zaidi kuliko kumfedhehesha. Shaymah, hujui lolote na hupaswi kuongea. Mzee Majaliwa aliongea huku akimsogelea mzee Mustafa huku akiwa anachapia mguu wa mkono wake mmoja ukiwa amepooza kabisa. Na hapo Shaymah alipatwa na mshangao baada ya kumuona mjomba yupo katika hali ile. Shangazi, imekuwaje tena? Mbona mjomba yupo hivi? Nini kimemkuta? Shaymah alimuuliza shangazi ambaye hakutaka kumficha. Unashangaa nini wakati wewe ndio umesababisha? Mjomba wako alipatwa na mshtuko baada ya kusoma barua uliyokuwa umeandika. Hivyo ushukuru Mungu kumkuta yupo hivi, la sivyo ungekuta ameshafariki. Shangazi aliongea na kumfanya Shaymah ashtuke na kuanza kuhisi kwa nini mjomba alimtimua mzee Mustafa. Alihisi labda mjomba anafanya yote kwa sababu anahisi labda mzee Mustafa atakuwa alikuwa anamtumia kisongo Shaymah. Alikuwa anamtumia kingono Shaymah. Alisogea mpaka mbele ya mjomba na kujaribu kumsihi afanye chochote kabla ya kumpa nafasi ya kumsikiliza. Mjomba, tafadhali usimuumize mzee Mustafa. Ana binti yake kama mimi ambaye ameshafariki siku nyingi. Binti yake alifanana na mimi kila kitu, hivyo siku zote nilizoishi kwake alikuwa akinipenda na kunijali kama binti yake wa kunizaa. Kwani alikuwa anapoza machungu ya binti yake kila anionapo mimi. Kama utamfukuza na kumfanya aniache hapa, utamfanya mzee Mustafa aishi kwa shida sana. Shaymah alijieleza huku akiwa Kumkinga mjomba asimfukuze mzee Mustafa nyumbani kwao. Tena aliona ikiwezekana apewe nafasi ya kusikilizwa na kushukuriwa kwa kuishi vyema naye. Mustafa, ina maana Shaymah wako amekufa? Kwa nini lakini? Umejua kama na sisi tuna Shaymah wetu? Kwa nini ulijua wewe? Mustafa Majaliwa, mzee Majaliwa aliongea kwa ukali na kumshangaza Shaymah na Mustafa mwenyewe. Mjomba, mbona unanichanganya? Kuna nini baina yenu? Kwani kuna Shaymah mwingine zaidi yangu? Shaymah aliongea na kumfanya mzee Majaliwa azidi kuchanganyikiwa. Rai wangu alishakufa mwaka mmoja uliopita, lakini kwa nini hukuniambia ukweli kama Rai alikuwa na mwenzie? Ulikuwa ni ubishi baina ya mzee Majaliwa na mzee Mustafa, kila mmoja akimtupia lawama mwenzie, akimuona ni mtu mwenye makosa. Inatosha mjomba. Kama hamtaki kutuweka wazi nini mnachogombana, basi mimi naondoka zangu na sihitaji mtu yeyote anifuatilie. Shaymah aliongea kwa hasira na watu walijikuta wakimsihi asifanye maamuzi hayo magumu. Katika moja ya jengo kubwa lililokuwa katikati ya jiji la Dar es Salaam, kulikuwa na hospitali ya BJ. Jioni hiyo Abduli alikuwa ameruhusiwa kurejea nyumbani. Kwa bahati mbaya, mkewe alikuwa hajaja kabisa kuja kumjulia hali. Nahitaji unipeleke nyumbani kwa kina Shaymah, Abduli alimwambia Amina baada ya kuingia kwenye gari na mwanamke huyo ambaye alikuwa ni msaidizi wake ofisini kwake. Lakini si unakumbuka kama ulitumia vibaya kuvunja ndoa yenu? Akiniona atahisi vibaya. Atanihisi vibaya maana nilikwenda kwake kama rafiki. Itakuwaje akijua kama mimi na yeye tunajuana? Amina aliongea kwa upole akimwambia bosi wake ambaye alionekana kuguswa na kauli hiyo ya Amina. Najisikia vibaya sana kuna nimekushirikisha kwenye dhambi hii. Kiukweli mimi napaswa kuwa na makosa kwa sababu sikupaswa kufanya uwe sehemu ya kuivunja ndoa yangu. Abdul aliongea huku chozi la kiume likimtoka na kuchukua kitambaa na kujifuta. Hata hivyo usijali, wewe twende tu, kwa maana Shaymah hayupo tena katika ulimwengu huu. Abduli alimwambia kila kitu kuhusu mazingira ya kifo cha Shaymah na Amina alionekana kuguswa sana na kifo cha Shaymah. Namkumbuka sana yule dada. Sema basi tu, ni ngumu sana kumchagulia mtu mke. Ila kama ningekuwa na uwezo wa kukuchagulia mke, basi Shaymah kwako alikuwa ni lulu, ulipaswa kuilinda. Maneno ya Amina yalimgusa sana Abduli. Alimwambia kila kitu jinsi Shaymah alivyokuwa na sifa zote za kuwa mke wa mtu. Alimueleza jinsi alivyokuwa anamsubiri mpaka usiku wa manane ili apate chakula pamoja na yeye. Hakuwahi kumtambua upendo wake kwake na aliona kama hakaraha kwa upendo ambao Shaymah alikuwa anauonesha kwake. Je, ni kweli Shaymah aliwahi kutembea na mshenga wenu? Amina alimuuliza, na Abduli alisikitika zaidi kuona alitumia mbinu chafu kumwacha mkewe, kwani hakuwa na sababu muhimu ya kumwacha Shaymah. Hakuwa na sababu muhimu ya kumwacha Shaymah. Hakuwahi kunisaliti kwenye ndoa na wala hakuwahi kufikiria kufanya hivyo. Leo ndio nimeamini pindi mwanamke anapoamua kukupenda basi huwa anakupenda kutoka moyoni, na pindi mwanamke anapoamua kukudanganya anakupenda, anaweza kutumia kila mbinu kukudanganya. Ila leo nakiri kuwa nilikosea kumwacha Shaymah na kumwoa Irna. Abdullah aliongea kwa kinywa chake mwenyewe huku Amina akiwa pembeni akimsikiliza, na kikubwa alichoweza kumshauri ni kumwombea sana Shaymah. Pia alimsihi kutokumwacha Irna na itakapobidi basi amuelekeze. Kosea yote katika maisha yako, usikosee kuoa, kwa maana kosa moja utakalolifanya linaweza kuja kugharimu maisha yako yote. Amina aliongea na kumuuliza wanakwenda kufanya nini kwa kina Shaymah, na Abduli alimjibu kuwa wanakwenda kutoa pole kwa kuondokewa na mpendwa wao. Amina aliwasha gari na kuelekea kwa kina Shaymah, sehemu ambayo alikuwa akimpeleka bosi wake kwenda kutoa pole, huku yeye mwenyewe akiwa hana hofu, kwani mwanamke ambaye alitumika kuvunja ndoa yake, huku yeye akiwa amekwenda kama rafiki akiamini kuwa amekufa. Hakuna kitu kikubwa katika maisha ya ndoa kama neno samahani, hasa pale unapotambua kwa kiasi fulani umemkosea mwenzi wako. Unapotamka samahani, unakuwa kama ni mtu ambaye umechukua ufutio na kufuta makosa yaliyokuwa yameandikwa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo, na hapo unaruhusu moyo kuanza kupokea mapya. Ila usitumie samahani kama kifichio cha makosa yako, kwani hakuna kitu kibaya kama mtu anakusamehe halafu unarudia upya kufanya kosa lile lile ambalo ulitoka kuomba msamaha. Nisamehe sana Faisal. Pili aliongea kwa mara nyingine akimwambia mumewe, huku akiwa anamaanisha kweli alikuwa amemkosea sana mumewe.
Nilipokuwa wewe, sikuwahi kukuoa nikiamini kuwa wewe ni mkamilifu. Hata kama naye ulifunga ndoa nami ukiamini hivyo, utakuwa umenikosea sana. Nilikuoa kwa kuamini kuwa mapungufu yako yanavumilika kama wewe jinsi unavyoweza kuvumilia mapungufu yangu, kwani hakuna mkamilifu baina yetu. Faisal aliongea na kumpa mfuko uliokuwa na zawadi na kumwambia kuwa hiyo ni zawadi yako. Tokea baba ameumwa hujaonekana ukienda kumtembelea. Ipo tofauti kidogo, kwani leo nataka uwe kama Mama Afrika. Faisal aliongea na kumfanya Pili awe na shauku ya kutaka kujua ni nguo gani ambayo mumewe alikuwa amemletea. Ilikuwa ni gauni fulani iliyoshonwa kupitia kitenge huku ikiwa imenakshiwa kwa kitambaa fulani cha asili na kulifanya gauni hilo kuwa zuri zaidi. Pili alichukua na kuvaa gauni hilo na kupendeza ipasavyo. Umewezaje kutambua vipimo vyangu? Pili aliongea baada ya kuvaa na kuona utafikiri amekwenda kupima mwenyewe. Nimekwenda kushona kwa fundi wako, ila kitambaa nilikwenda kutafuta mwenyewe. Faisali aliongea na wote walifurahi na kutizamana. Asante sana mume wangu. Pili aliongea huku akijisikia raha isiyo kifani. Zawadi ina maana kubwa sana kwenye mapenzi. Jifunze kuanzia leo kumpa zawadi mpenzi wako, hata kama ni ndogo, ila wewe mpe zawadi, alafu mtizame usoni, utakuja kunishukuru. Faisali na mkewe walimuaga Mzee Juma kuwa wanakwenda kumtembelea mgonjwa, na Mzee Juma alisisitiza kuwa lazima warejee nyumbani kwani alikuwa na mazungumzo nao. Na Faisal alitoa hofu mzee na kumwahidi kuwa watarejea. Katika chumba cha Shaymah, Sabra aliingia kwenda kufanya usafi kama ilivyo kawaida yake. Alishangazwa na mazingira alivyokuwa katika chumba hicho na mara kadhaa alijikuta akiwa na hofu. Kwa nini naogopa? Sabra alijiuliza mwenyewe na kukosa jibu. Na wakati anafanya usafi, aliona mkoba na kupatwa na mshtuko wa hali ya juu, na hapo hapo aliweza kukumbuka jambo. Nakupenda sana rafiki yangu. Najua tunatenganishwa kwa sababu ya upendo wangu kwa Hakimu, ila ipo siku tutakuja kuonana tu, Liuna alimwambia na kumfanya Sabra abubujikwe na machozi. Huu utakusaidia. Naupenda sana, ila bibi aliwahi kuniambia njia nyepesi ya kudumisha upendo kwa rafiki yako ni kumpa kitu chochote cha thamani unachokipenda. Sabra alimwambia rafiki yake na Liuna aliupokea na kumshukuru, na hapo hapo alianza kuweka vitu vyake. Sabra alitoka kwenye kumbukumbu na kujikuta akianguka akiukagua ule mkoba na kukuta vile vitu ambavyo Liuna aliweka vyote vilikuwemo. Ina maana huu aliusahau au bado yupo humo amejificha? Sabra aliongea mwenyewe na kuanza kumuita rafiki yake, lakini wapi, ukimya ulitawala. Kadri alivyozidi kumuita ndivyo alivyozidi kujikuta akiingiwa na hofu na kuzidi kutetemeka. Alianza kukagua kila eneo kama Liuna yupo humo, na alipochungulia uvunguni kwa maajabu alimwona Liuna amelala. Mwanzo alimuita kawaida, ila baadaye alipojaribu kumgusa aligundua kuwa Liuna ameuawa. Yowe la uoga lilisikika na watu wote walikimbilia ili kujua kuna nini kimetokea. Liuna amekufa. Shaymah amemuua Liuna. Shaymah amemuua Liuna, Sabra alimwambia madam huku akiwa anaogopa, na madam alipoiona maiti ya Liuna alijikuta akipatwa na mshtuko wa hali ya juu. Wewe imekuwaje tena? Yaani Shaymah ame Nakataa, Shaymah hawezi kufanya hivi. Mnamsingizia binti yangu. Madamu aliongea na kupatwa na mshtuko wa hali ya juu. Ni kweli madam, Shaymah amemuua Liuna. Alimwambia siku moja kabla Liuna alishaniambia kuwa Shaymah amemtishia maisha. Sabra aliongea na kuwashtua watu wote waliokuwepo pale. Kikao cha dharura kilifanyika ili kuondoa utata ambao ulikuwa umejitokeza. Mimi binafsi ndio napaswa kulaumiwa kwa kila kitu, ila Sakina hakuwa na makosa yote, wala sipendi nimseme vibaya. Mzee Majaliwa aliongea na kila mmoja alikuwa makini kumsikiliza. Najisikia aibu sana kutamka hiki ninachokitaka kukitamka, ila samahani sana Shaymah na samahani sana Mustafa, ila kiukweli Sakina hakujifungua mtoto mmoja kama ambavyo ulivyokuwa ukitambua. Mara ya mwisho wakati anakufa alinisihi hata siku moja nisije kukuambia siri hii kwa usalama wa binti yake, ila Shaymah alikuwa na pacha yake ambaye ni Doto wake ambaye sisi tulimtambua kama Shaina kabla ya familia yako kuja kumchukua na kwenda kumbadili jina na kumuita Mtakalo, ila kiukweli huyu pia ni binti yako. Mzee Majaliwa aliongea na kuwashtua watu wote waliokuwa pale. Mzee Mustafa akiinua mikono juu na kumshukuru Mungu huku akiwa anabubujikwa na machozi ya furaha.
Shaymah alikuwa amepigwa na butwaa asijue nini cha kusema. Ghafla msaidizi wa mzee Mustafa alimletea simu mzee Mustafa. Shaymah anatuhumiwa kufanya mauaji ya mfanyakazi wetu aliyeitwa Liuna na kumficha uvunguni mwa kitanda. Hivyo popote alipo naomba uwe naye makini asije kutoroka ili akamatwe na polisi na akajibu mashtaka yake. Madamu alimwambia mumewe na kumfanya mzee Mustafa apatwe na mshtuko mpaka simu ilimpokonyoka kutoka katika mkono wake. Faraja, nakuita Faraja, mbona huonekani? Dunia inaniandama, upo wapi Faraja? Ilikuwa ni maneno ya mwanamuziki nguli wa Kitanzania kwenye moja ya tungo zake aliwahi kuimba akilia akitafuta faraja. Ilikuwa ni kama amemwimbia mzee Mustafa kwa wakati kama huu aliokuwa nao. Yaani mtu unapata furaha ya kumtambua mtoto wako ambaye ulimpenda pasipo kugundua kuwa ni binti yako wa kumzaa, lakini ghafla unapokea taarifa ambazo zinashtua moyo wako kuwa binti yako amehusika na mauaji. Mzee Mustafa alishtuka kutokana na taarifa ambazo amezisikia kutoka kwa mkewe. Alichoweza kufanya kwa wakati huo ni kumtizama mwanaye huku akiwa anatetemeka kwa hofu. Ni kweli haujafanya, si ndio? Niambie ukweli kuwa wewe hauhusiki na kifo chake. Mzee Mustafa aliongea kwa uchungu huku akimtizama Shaymah. Alionekana kushangazwa na maswali yake. Baba, kuna nini kimetokea? Mbona nashindwa kukuelewa? Shaymah alimuuliza babake huku akiwa na shauku ya kutaka kujua. Mustafa, hebu tuambie kuna nini? Jaribu kutulia na utuambie nini kimetokea huko kwenu. Mzee Majaliwa naye alichagiza na kumfanya mzee Mustafa avute pumzi na kuziachia taratibu. Katika haya maisha unaweza kukosa kila kitu na ukajiona huna haki ya kuishi hapa duniani. Lakini niseme kitu muhimu. Mungu amekufanya wewe uwe wa thamani sana kuliko sisi ambao tuna kitu kidogo na hatuna amani na maisha yetu. Kwani kila mtu anayekuzunguka yupo kwa ajili ya tamaa zake binafsi. Mzee Mustafa aliongea na kuonekana ameumizwa na habari aliyopokea kwenye simu. Shaymah anatuhumiwa kumuua kijakazi wangu anaitwa Liuna na kumficha uvunguni mwa kitanda chake. Mzee Mustafa aliongea na kuwashtua watu wote waliokuwa pale, mpaka Shaymah mwenyewe ambaye hakutegemea kusikia kama Liuna anaweza kuwa amekufa. Shaymah hawezi kufanya hivyo. Mustafa, kama huwezi kumlea binti yangu tafadhali naomba umwache hapa. Mjomba aliongea kwa hasira akimkoromea mzee Mustafa. Majaliwa, ni haki yako kuongea. Majaliwa, ni haki yako kuongea, ila ni makosa yangu nakubali. Hata mimi nakumbuka, natambua kuwa Shaymah hajahusika na hili. Nitapambana kuweza kumtoa kwenye sakata hili. Hata kama mimi nitapaswa kwenda jela kwa ajili yake ni sawa. Mzee Mustafa aliongea kwa hisia na kutamka kumtaka Shaymah abaki hapo kwa mjomba wake wakati yeye anaendelea kushughulikia jambo hilo. Hapana baba, usiende. Shaymah alimshika mkono baba yake na kumwomba asiende huku akiwa analia. Usijali Shaymah, nitarejea tena wala usijali. Sitopenda kuona mtu anajaribu kugusa hata unywele wako. Taarifa ya kifo cha Liuna ziliweza kumfikia hakimu akiwa na Irina pamoja na Jackie. Waliweza kumsindikiza kwenda nyumbani kwao kwenda kupata taarifa zaidi. Polisi walikuwa wamefika nyumbani kwa mzee Mustafa na maiti ya Liuna iliweza kutolewa chumbani kwa Shaymah ili kwenda kupakizwa kwenye gari maalumu na tayari kupelekwa hospitali. Hakimu alifika na kuona mwili wa mpenzi wake ukiwa umebebwa ukipakiwa kwenye gari. Alimkimbilia kwenda kumuona walau sura ya mwisho mpenzi wake, lakini ilikuwa ngumu kuweza kumuona kwani polisi waliweza kumdhibiti kusogelea mwili wa marehemu. Hakimu alipiga kelele na kulia kutafikiri mtoto mdogo. Amewezaje kufanya hivi? Mpenzi wangu alikuwa na mtoto tumboni. Nataka Shaymah. Haujaua mtu. Nakataa, Shaymah hajaua mtu. Hajaua mtu mmoja, ameua watu wawili. Kwa nini lakini? Hakimu alikuwa akilia na madamu alisogea alipo polisi na kuwataka wamwachie kijana wake amuone walau kidogo mpenzi wake. Hakuna zaidi ya pesa bwana, kwani kupitia pesa watu wanaweza kuvunja sheria na kufanya watakacho. Najua uliumia sana Liuna kabla ya kifo chako, na kuahidi Shaymah atakuja kujuta maisha yake yote. Lazima nitalipa kisasi. Sitokubali kamwe. Hakimu aliongea kwa hasira huku mama yake akiwa anamtizama. Inasikitisha sana kwa kweli. Aliniomba aje kukaa kwangu huyu binti. Nimeguswa, utafikiri namjua. Irina alimwambia Jackie huku nao wakiwa makini kufuatilia kinachoendelea. Unapaswa kusherehekea badala ya kuumia Jackie. Alimgeukia Irina na kumwambia, nisherehekee kifo cha binadamu mwenzangu? Irina alishtuka na kumuuliza Jackie aliyekuwa ametulia utafikiri sio yeye aliongea kauli hiyo. Unashtuka nini sasa?
Huoni kama huu ni ushindi wetu? Jimbo linabaki huru, halina mtawala, na hiyo ndio nafasi ya mimi kuingia kwenye jumba hili la kifahari. Jackie aliongea na Irna alimuelewa kidogo na kujikuta naye angalau akitabasamu. Basi futa machozi, tafuta machozi ya kinafiki ili hakimu akisogea kwetu nasi tujifanye kama tumeguswa. Mama, nilikwambia hukutaka kunielewa. Si nilikwambia lakini. Hakimu alikuwa analia mbele ya mama yake kama mtoto mdogo. Samahani sana mwanangu, najua ni jinsi gani nimekuangusha, ila Shaymah ni lazima atavuna alichokipanda. Sitokubali kuona anamuua Liuna tena, mbaya zaidi amemuua mtu ambaye alikuwa na mjukuu wangu. Ina maana imeniuma sana. Madamu aliongea kinafiki huku akitoa kitambaa na kufuta machozi ya kinafiki yalikuwa yanamtoka kama huyu, utafikiri mwigizaji kaona kamera. Ni nani aliyemuua Liuna? Polisi alimuuliza Sabra huku akimtizama kwa makini msichana huyu aliyekuwa anatokwa na machozi. Shaymah ndiye aliyemuua Liuna. Una ushahidi juu ya jambo hilo? Polisi alimuuliza tena, na safari hii Sabra alishindwa kuongea na kumgeukia madamu aliyekuwa anamtizama kwa umakini. Sina ushahidi, ila aliniambia kwa kinywa chake nimtahadharisha rafiki yangu awe mbali na hakimu, la sivyo ataaga dunia. Na baada ya hapo kweli Liuna alikutwa amefariki chumbani kwake. Sabra alijibu huku akionekana kuumizwa na kile ambacho kilichokuwa kimetokea. Aliulizwa maswali kadhaa na yeye alijibu kwa ufasaha na kusema kuwa Shaymah ni mwanamke mwenye tamaa ambaye anapoingia katika nyumba hii ya mzee Mustafa, cha kwanza alichokuwa anakitaka ni kuolewa na mtoto wa mzee. Katika kufanikisha hilo alichunguza na kugundua kuwa hakimu ana mahusiano na Liuna, ndipo hapo alipoanza kumchukia. Acha kusema uongo Sabra, madamu alidakia huku akiwa analia. Tafadhali naomba usiingilie kazi yangu. Polisi alimgeukia madam na kumwambia, mama, bado tu unamtetea Shaymah? Kitu gani alichokupa yule binti mpaka unafikia hatua ya kumwamini kiasi hicho? Hakimu alimuuliza mama yake ambaye alijifanya kuumia zaidi kiasi ambacho presha ilimpanda ghafla na alibebwa na kukimbizwa ndani huku hakimu akiwa amechanganyikiwa. Faisal na Pili waliweza kufika nyumbani kwa mzee Majaliwa na kushangazwa na gari za kifahari zilizokuwa zimeegeshwa katika nyumba ya mzee Majaliwa. Wakati Faisali anashangazwa na hilo, Abdullah akiwa na Amina nao walikuwa wanaingia katika eneo hilo. Umekuja kusherehekea sio? Faisali alichukia na kumuuliza Abduli baada ya kumuona akiteremka katika gari yake. Ndugu yangu, mimi nimekuja kutoa pole ya msiba. Tafadhali kaa mbali na mimi, kwa maana bila maneno machafu ya mkeo basi Shaymah asingefikia maamuzi mabaya kiasi hiki. Abduli alimjibu na kumchukiza Faisali, hebu nyamaza. Wewe ndio chanzo cha kifo cha Shaymah. Hivi ulikuwa hujui kama siku ile nilikuwa natibu kidonda ambacho ulikisababisha wewe? Kwa nini ulimuoa na kumdhalilisha kama ulivyonidhalilisha? Waliongea na kutupiana maneno, kila mmoja akimtuhumu mwenzie kuwa ndio chanzo cha kifo cha Shaymah, bila kujua mtu aliyekuwa wakimgombania na kusema amekufa alikuwa yupo ndani kwenye kikao cha familia. Maneno yalikuwa makali kiasi ambacho walijikuta wakikunjana mashati, huku Pili na Amina wakijitahidi kuwanasua. Kelele ziliweza kusikika mpaka ndani na watu wote walitoka nje kuja kutizama, huku Abdul na Faisal wakiwa wamegombelezewa na walinzi wa mzee Mustafa, lakini wakiwa bado wanatupiana maneno. Shaymah! Watu walishtuka na kupigwa na butwaa. Faisal, tafadhali naomba msaada wako. Naomba Faisal. Shaymah alimkimbilia Faisal na kumkumbatia huku akimwomba msaidie. Shaymah, naomba usirudi nyumbani mpaka pale nitakapokupigia simu. Mzee Mustafa aliongea na kumkabidhi simu Shaymah ambayo alimtaka aitumie, kisha aliingia katika gari yake na kuondoka nyumbani kwa mzee Majaliwa kwa kasi. Mbona sielewi kuna nini? Faisali alimuuliza Shaymah ambaye muda wote alikuwa analia. Yule ni baba yangu, tafadhali naomba nipeleke nyumbani, ila sivyo, la sivyo watakwenda kumuua. Shaymah aliongea na mjomba alimzuia, huku Faisali akimtaka awe mpole katika hali kidogo kwanza na akitaka kujuzwa kuna nini kimetokea. Shaymah alimpora funguo Faisali na kuminya button, gari ilijitoa rock, na hapo aligundua gari ya Faisali ni ipi. Aliingia kwenye gari na kuanza kugeuza huku akimsihi asiende anapokwenda, lakini wapi, Shaymah alikuwa ni mbishi. Tafadhali naomba mzuie na kesi ya mauaji, huyo anakwenda kwenye hatari huko. Mzee Majaliwa aliongea na kuwashtua zaidi. Naomba funguo haraka. Abdul alipata nguvu ya kuongea, utafikiri alikuwa haumwi. Hapana, bado hujapona. Mimi pia nipo vizuri, wala usijali, nitaendesha.
Amina alijibu na kugeuza gari haraka. Wakati huo Shaymah alikuwa tayari ameshaingia kwenye barabara. Panda twende, Abduli alimwambia Faisal, na haraka Faisal na Pili waliingia kwenye gari ya Abduli huku Amina akiwa anaendesha akijaribu kumfukuzia Shaymah. Ugomvi wao ulikuwa umeishia hapo na kazi kubwa ilikuwa ni kuhakikisha wanamkamata Shaymah ambaye walikuwa na shaka na udereva wake, kwani alikuwa kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Madamu akiwa na kijana wake chumbani walimimina mvinyo na kugonganisha glasi kama ishara ya ushindi kwao. Mpaka sasa tunaongoza goli 5-0 na mpira ni dakika 90. Shaymah hawezi kupokonyoka katika hili, anakwenda jela na tutadili na mzee. Madamu aliongea na wote walifurahi. Tunapaswa kuwapongeza na watoto wetu, kwani hii furaha nao inawahusu. Yule kijana aliongea na kumsogelea zaidi madamu. Jamani baba Chanja, si unajua kama tupo kwenye wakati mbaya? Subiri usiku wa leo tutautumia kufurahia pamoja kwenye hoteli yetu ile tunaokutanaga. Madamu aliongea na kumbusu huyu kijana ambaye kiumri alikuwa anafanana kabisa na mwanae Hakim. Mimi nafikiri tutoke nje na nikaendelee na maagizo yangu. Madamu aliongea na wakatoka nje. Wakati huu polisi walikuwa wameshamaliza kuchukua maelezo ya Liuna. Mzee Mustafa alifika nyumbani kwake na kukuta polisi wamejaa, huku waandishi wa habari wakiwa wamefika kuja kuchukua habari hiyo. Mzee, unafahamu kuhusu mauaji yaliyotokea nyumbani kwako kwenye chumba cha msichana ambaye unamsaidia? Mwandishi wa habari alimuuliza Mzee Mustafa, na bila woga Mzee Mustafa alijibu, nafahamu kila kitu. Wakati huo Shaymah naye alikuwa ameshafika na kina Abduli nao walikuwa wamefika. Abduli alishtuka kumuona mkewe akiwa na Jaki wakiwa eneo hilo, huku Irna akipigwa na butwaa kumuona Abduli amepata fursa ya hospitali. Mzee Mustafa alishtuka baada ya kumuona Shaymah amekuja wakati yeye alimkataza asije nyumbani. Afande, mtumio ni huyo hapo, madamu aliongea huku akimuonesha kidole Shaymah, na polisi walimweka chini ya ulinzi Shaymah, huku waandishi wa habari wakiwa wanapiga picha. Mwanangu hahusiki na chochote katika mauaji ya Liuna. Mimi ndiye niliyemuua Liuna na kwenda kumficha uvunguni mwa kitanda cha Shaymah ili nimtupe usiku wa leo. Mzee Mustafa aliongea na kuwashtua watu wote waliokuwa pale, mpaka mkeo alishtuka na kushindwa kumuelewa kabisa. Je, nini kitatokea? Tukutane katika sehemu ya 7 tujue undani wa simulizi hii. Hii ni Mtungi Simulizi. Asante sana kwa kuwa nami. Karibu tena.